Unaambiwa kwamba Sadio amfunika Chama. Sadio amemfunika Chama kivipi? Bana, hii unaipata ni sehemu moja tu ndani ya Dream Online TV. Rehema Kavishe ndo langu jina, nipo hapa basi kukuletea undani zaidi wa taarifa hiyo ambayo nimeifumbata na kukusogezea wewe mdau ambaye umetuamini. Basi tusivunje imani yako, tunakuletea zile za uhakika kabisa. Habari kamili unaambiwa kwamba mshambuliaji wa Geita Gold Saido Ntibazonkiza amezidi kuonyesha ufundi wake kwenye soka katika kufunga na kutoa pasi za mwisho. Sadio anahusishwa kutua ndani ya Simba Sport Club dirisha dogo ili kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho. Takwimu za Sadio pamoja na Chama ni kama ifuatavyo. Sadio ana mabao 4, lakini pia ana asisti ama pasi za mwisho ili kuelekea kufunga goli 6, mabao 4, asisti 6. Lakini kwa Clatous Chota Chama na mabao 2 na asisti 7. Kwa hivyo tunaona Sadio amemzidi Chama magoli 2, lakini Chama amemzidi Sadio kwa asisti 1. Kwa hivyo hapa tunaona Sadio yuko vizuri zaidi ya Chama mpaka sasa hivi hapa ambapo wameweza kufikia. Unaambiwa kwamba Sadio anahusishwa kutua ndani ya Simba Sports Club kivipi? Na kama ambavyo tunajua basi tunaelekea kufunguliwa ndani dirisha dogo la usajili ambapo litafunguliwa Disemba. Litafunguliwa Disemba 15, lakini ndo kama hivyo unaambiwa lolote linawezekana. Simba wanahitaji huduma ya Sadio Ntibazonkiza. Alikuwa akiitumikia Yanga, lakini kwa sasa hivi yupo pale ndani ya klabu ya Geita Gold. Hivyo basi anahusishwa kutua ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Mimi nitaendelea kukusogezea tu kile ambacho kinajiri. Hiyo ndio kazi yangu, sina kazi nyingine zaidi ya kukupa ama kukata kiu yako ya habari hususani za kimichezo. Cha msingi tu endelea kutufuatilia.